Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari neno la Mungu siku ya Alhamisi, juma la 27. Injili yetu inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura 11 aya 5 hadi ya 13. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa hao haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Neno la Bwana. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ambapo Kristo anaendelea kutulisha neno lake, anaendelea kutuelekeza namna nzuri ya kwenda mbinguni. Na leo anaweka mbele yetu mfano huu wa hao marafiki ambao mmoja wao alipata wageni kwa dharura mida ya jioni usiku, na akaenda kubisha kwa rafiki yake kuomba angalau kitu kidogo ili aweze kuwapatia wale wageni. Lakini yule mwenzake mara ya kwanza alikataa, lakini kilichomsaidia huyu alienda kuomba, alikuwa mvumilivu na alidumu katika nia yake hiyo ya kuomba. Na mwishoni huyu aliyekuwa anaomba kwa kweli fika mahali akaamua kumpa. Si kwa sababu ameamua kumpa tu, lakini kwa sababu ya uvumilivu na udumifu katika nia ya yule ambaye alikuwa anaomba. Na Kristo anatuambia basi tuombe, tutapewa, tutafute, tutapata, na mambo mengine mengi ambayo yanatendeka katika maisha yetu. Na anatupa mfano kwamba tunafahamu wazazi wanavyopenda watoto wao. Je, baba anaweza akaombwa na mtoto wake mkate akampa jiwe kweli? Hapana. Baba anaweza akaombwa samaki na mtoto wake akampa nyoka? Hapana. Sasa kama sisi wanadamu tunatenda mema hivyo, je, kwa Mungu inakuwaje? Tukiomba kwa Mungu tunapata, lakini Mungu analotusisitiza leo, Bwana wetu Yesu Kristo, ni ule uvumilivu na udumifu katika nia yetu iliyo njema. Tumekuwa mara nyingi tunataka tukisali mara moja Mwenyezi Mungu anajibu, tukiomba hiki Mwenyezi Mungu anajibu. Mtu akisali tu kuomba aponywe anataka itokee hapo hapo, akisali hiki kitokee kinatokea hapo hapo. Mwenyezi Mungu anapima uvumilivu wetu na udumifu katika nia tulio nayo. Na muda mwingine tusipojaliwa yale ambayo Mwenyezi Mungu tumemwomba Mwenyezi Mungu kwa wakati ambao tumejiwekea sisi, muda mwingine ndio tunapoanza kutangatanga. Utaona mtu ameenda kwenye kanisa hili, ameenda kanisa hili, ameenda kwa mtumishi huyu, ameenda huku. Muda mwingine hata watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji na kushiriki mambo ya kishirikina kwa sababu wamekosa uvumilivu na kudumu katika ile nia njema. Hivyo anasema hata kama Mwenyezi Mungu anachelewa kujibu sala zetu, muda mwingine tubaki tunavumilia, kwani yeye ni mwema daima na kwetu sisi ana nia mema. Na hii tunaalikwa pia tunaposali sala zetu za maombi nyingi, mwisho tusisahau kuweka ile mapenzi yako yatimie. Kama ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu asikujalie kile unachokihitaji kwa muda huo, basi litimie hivyo. Lakini kama ni mapenzi yake akupe na kwa wakati wake, basi uvumilie na kudumu mpaka mwisho. Usiingie kishawishi cha kutangatanga kwenda huku na kurudi. Hiyo inavuruga imani na inatufanya tunakosa hii fadhila nzuri na ya muhimu katika maisha yetu, uvumilivu na udumifu. Lakini pia wale ambao kwenye familia wanandoa, tunaona kinachotokea leo kwenye ndoa na familia nyingine nyingi, basi wajitahidi kudumu kuwa uvumilivu, waishi yale maagano yao katika ubatizo, katika ndoa, katika kipaimara na mengine yote ambayo tumeweka. Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kudumu na kuwa waadilifu na tuweze kuvumilia ili tuweze kuyapata kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni Padre Louis Steven Ngereka, padri wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha.